Wawaniaji wakuu katika uchaguzi wa Agosti 9, Naibu Rais William Ruto na Raila Odinga leo hii walifanyiwa maombi katika makanisa mbalimbali kwa kibarua kijacho Jumanne hii, wote wakisisitiza amani kwa Wakenya kote nchini.
Raila Odinga amekiri kukubali matokeo ya uchaguzi iwapo atashinda au la, huku Ruto akiwataka Wakristo kote nchini kumwombea. Aidha, wote wamewataka wafuasi wao kujitokeza kwa wingi ili kuwapigia kura na ili kutoa ushindi katika kinyang'anyiro hicho.
Mgombeaji urais kwa tiketi ya Azimio One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua waliandaliwa maombi maalum na muungano wa makanisa hapa nchini katika ukumbi wa KICC wakiwekwa mikononi mwa Mungu.
To you, Almighty God of all creation.
Zikiwa zimekamilika siku rasmi za kupiga kampeni, Raila na Martha Karua hawakupewa fursa ya kuzungumza katika maombi hayo ambayo yalihusisha pia familia zao.
Let Honorable Kalonzo come for prayers. Praise God.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia aliombewa, ikizingatiwa kuwa iwapo Azimio One Kenya itashika hatamu za uongozi atakuwa na cheo kikubwa. Baada ya ibada, Raila akiwazungumzia wanahabari alitoa mwito wa amani wakati huu wa Kenya wanajiandaa kujitokeza kupiga kura.
And we really want to urge all our supporters to turn up in large numbers on Tuesday and exercise their democratic right of voting for the right cause.
Kadhalika, Raila amesisitiza upande wake wa Azimio One Kenya utakubali matokeo ya uchaguzi.
We will accept the outcome. If we win, we will celebrate. And if we lose, we will also congratulate the winner. That's what we said. That is what democracy is all about. And what we want is just the IEBC should ensure that the process is smooth, free, and fair.
Mgombea mwenza wake Karua na mkewe Raila Mama Ida Odinga wakisema ushindi wao sasa u mikononi mwa Mungu.
Prayers are always good. Yeah. You feel energized and we feel properly armed for the task ahead.
Prayers was dedicated to three things. First one is the issue of tribalism, and second one is bloodshed. Let's have these peaceful elections. And thirdly, to slay the corruption.
Kwa upande wake, Naibu Rais William Ruto alihudhuria ibada mbili, moja katika eneo la Kayole na nyingine katika eneo la Roysambu.
Tumefurahi sana.
Ruto kama vile Raila akihubiri ujumbe wa amani wakati huu wa uchaguzi.
Sote tutapiga kura Tuesday, kura ya amani, na Mungu katika uchaguzi huu Mungu atajionyesha.
Kulingana na Ruto, kudumishwa kwa amani hakulingani na atakayechaguliwa, kwani ni jukumu la kila Mkenya.
Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Each one of us, each Kenyan, wherever you are, whatever you do, be a peacemaker.
Ruto akisema Kenya imepitia majaribio hapo awali na wakati huu ni wa kudhihirisha taifa limekomaa.
Proverbs 16 verses 33. Neno la Mungu linasema kura hupigwa kujua yatakayotokea. Lakini, that's the most important part. Lakini uamuzi wake wa hiyo kura inapigwa uko kwa Mwenyezi Mungu.
Let us commit to peace. We have committed to peace through our leader, Dr. William Samoei Ruto, and we encourage all Kenyans to equally commit to peace.
Muda wa kampeni ulikamilika Jumamosi na sasa vikundi vyote viwili vinaelekeza macho yao kwa IEBC vikiitaka kuendesha uchaguzi wa haki. Kennedy Mureithi, NTV.